Jumapili ya Disemba 17 mwaka 2017. Karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, huwa tunapata nafasi ya kujua kitu gani hasa ukipata magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen utakutana nacho. Kwa kuanza kabisa, tutaanza kupata dondoo, kitu gani ukikutana tu na Mwananchi utakipata. Studio niko na Kelvin Matandiko. Habari ya saizi?
Ni njema dadangu.
Ni kitu gani hasa msomaji na mtazamaji wa MCL Digital akikutana na Mwananchi atakutana nacho?
Nikushukuru Tumaini kwa kunipa nafasi hii kuweza kuwajuza wasomaji wetu waweze kujua kile ambacho kimeandaliwa katika nakala ya gazeti la Mwananchi. Na kama ilivyo ada, gazeti letu limekuwa ni gazeti la chambuzi, gazeti la habari kubwa, lakini pia ni gazeti ambalo lilikuwa limesheheni makala mbalimbali zinazohusiana na maisha. Kubwa zaidi sasa katika gazeti la leo tulichokiandaa kwa ajili ya msomaji wetu ni pamoja na habari ambayo inahusiana, ni habari ya kushangaza kidogo na inasikitisha. Moja kati ya watu ambao walipata msamaha wa rais siku ya uhuru amekamatwa tena na amehukumiwa kifungo cha kwenda jela. Sasa amehukumiwa miaka mingapi na kwa sababu gani amehukumiwa? Unaweza ukapata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa undani zaidi wa habari hiyo. Tumejaribu kuiandaa hiyo habari. Lakini habari nyingine inahusiana na hofu ambayo ipo kwa vyama vinavyounga ni vyama vya upinzani vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, wanajiita UKAWA. Wamejenga hofu juu ya wakurugenzi wa halmashauri nchini ambao wamekuwa wakionekana wakivaa jezi za Chama cha Mapinduzi. Kumbuka hawa ni wateule wa Mheshimiwa Rais, lakini pia ni watumishi ni watumishi lakini ni viongozi pia ambao wanatakiwa watumikie wananchi bila kuangalia itikadi zao za vyama. Sasa wamekuwa wakionekana wana jezi za Chama cha Mapinduzi. Vyama vya upinzani wamejaribu kuhusisha sasa mazingira hayo na hofu yao wameitengeneza katika mazingira ya kusimamia chaguzi. Kumbuka hawa wamekuwa ni wasimamizi wa chaguzi katika kipindi cha uchaguzi ngazi ya halmashauri. Ukitaka sasa kujua undani wa habari hiyo, tumeenda ndani zaidi kuangalia maeneo hayo, hiyo hofu ikoje na kwa nini labda pengine hiyo hofu inaweza ikaondolewa. Mazingira yote tumejaribu kufanya uchambuzi kabisa wa kina, na nakala ya gazeti la Mwananchi ina kila kitu katika habari hiyo. Habari nyingine inahusu spika wa bunge. Kama unakumbuka, hivi majuzi alizungumza sababu za yeye kutokwenda kumuona Tundu Lissu hospitalini Kenya. Sasa sababu alizozitoa, gazeti la leo tumefanya uchambuzi, tumezungumza na wanasiasa na wanadiplomasia kuchambua zile sababu ambazo yeye amezieleza na kuziweka katika uhalisia kwamba zina uzito gani. Wengi ukitaka kujua sasa wamezungumza nini, unaweza ukapata nakala ya gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa michezo, leo ni siku iliyokuwa inasubiriwa sana kwa mashabiki wa soka. Zanzibar Heroes wanaingia uwanjani na Kenya. Wanaenda katika fainali ya kombe la Challenge. Watanzania karata yao wameiweka kwa Zanzibar Heroes na mambo yao yote. Sasa katika uchambuzi wa gazeti la Mwananchi tumeangalia kikosi cha Zanzibar Heroes, uwezo wake. Tumeangalia uwezo wa kikosi cha Kenya na tumefanya uchambuzi pia wa mechi yote na sababu ambazo zinaweza zikasaidia Zanzibar Heroes waweze kuchukua kikombe. Kwa hiyo ni gazeti ambalo haupaswi kulikosa kwa siku ya leo. Katika upande mwingine, gazeti la leo la Mwananchi lina jarida maalum linahusiana na masuala ya maisha, mitindo, mahusiano, wasanii. Kwa hiyo kila kitu kipo ndani ya gazeti la Mwananchi.
Asante sana Matandiko kwa uchambuzi huo mahiri. Kila la heri na maandalizi mema ya gazeti la kesho. Baada ya kupata uchambuzi wa gazeti la Mwananchi, hivi sasa tunageukia macho yetu kwenye gazeti la Thecitizen. Studio niko na Siliako Sibuguzi, mwandishi wa gazeti la Thecitizen. Yeye atatuletea uchambuzi kitu gani hasa ukipata nakala ya gazeti hili utakutana nacho. Habari ya asubuhi.
Salama.
Mtazamaji anapenda kujua nini hasa umemwandalia leo Thecitizen.
Leo katika gazeti la Thecitizen kuna habari kuu tatu ambazo tunaziangalia, na habari ya kwanza ni habari ya teknolojia ambayo watafiti wamegundua hivi karibuni kwamba inaweza ikasaidia katika kuondoa sumukuvu katika mazao kama karanga au mahindi. Sasa hii teknolojia kwa mara ya kwanza ilitumika huko nchini Marekani, inaitwa Aflasafe.
Sasa hii wanaweza kutumia wakulima mbalimbali. Kama unavyojua, masuala ya sumukuvu ni tatizo na linaipotezea serikali au nchi mapato kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo katika gazeti la Thecitizen hii habari ipo kwa ukubwa na msomaji nafikiri akichukua nakala atafaidika zaidi. Lakini habari nyingine ambayo tunaipa uzito ni habari ya hivi karibuni Rais Magufuli alitangaza msamaha kwa wafungwa zaidi ya 8,000. Sasa mmoja kati ya hao waliosamehewa ametenda kosa lingine na atafungwa jela, amefungwa jela miaka 15 tena. Kwa hiyo ni habari ambayo kwa nini ilitokea hivi na amefanya kosa gani na ana historia gani huyu, yote iko katika gazeti la Thecitizen. Lakini pia katika gazeti la Thecitizen leo kuna jarida la Life and Style ambao inaonyesha watu wanaishi maisha gani. Kwa hiyo katika habari kubwa ambayo tunaangalia katika jarida hili, kuna watu ambao walifukuzwa kazi baada ya kukutwa na vyeti feki. Lakini kuna watu hawakukata tamaa, wanafanya biashara, wameamua kufanya biashara na kusahau yaliyopita na wanaendelea vizuri tu. Kwa hiyo kama kuna wengine labda ambao walifukuzwa na vyeti feki labda wakakata tamaa, basi waige mfano wa huyu mtu. Sasa ameweza kufanyaje na maisha yake akayaboresha? Gazeti la Thecitizen limetoa hiyo habari kwa urefu. Lakini gazeti hili pia lina habari nyingi, sio hizo tu. Kuna habari za michezo, pia kuna wachambuzi, masuala ya uchumi, maisha ya binadamu kama kawaida, mambo mbalimbali. Kwa hiyo watazamaji wa MCL Digital na wapenzi wa gazeti la Thecitizen leo wakichukua nakala, najua watafaidi. Asante sana.
Asante sana kwa uchambuzi huo.
Yeah, asante.
Nikutakie Jumapili njema.
Karibu, karibu.
Baada ya kupata uchambuzi wa gazeti la Thecitizen, tunaanza kuliangalia gazeti la Mwanaspoti. Studio niko na mhariri wa Mwanaspoti Joseph Damas. Habari ya asubuhi. Kitu gani leo mtazamaji wa MCL Digital akipata gazeti la Mwanaspoti hatakutana nacho?
Asante sana. Kwanza gazeti letu la Mwanaspoti leo ni toleo maalum kabisa kwa ajili ya kuangalia vitu vyote vilivyotokea weekend kwa maana ya Ulaya na hapa Tanzania. Lakini kikubwa, dirisha la usajili Tanzania limefungwa na Simba imekamata superstar mpya kabisa kutoka ligi kuu ya Msumbiji, Dominguez, ambaye amekuja kunogesha kwenye safu yake ya kiungo pale. Ni namna gani na nini kilichokuwa, Mwanaspoti itakueleza. Lakini dirisha la usajili ndio limefungwa. Mwanaspoti ina wachezaji wote waliotoka na kuingia kwenye vikosi ambao watashiriki kwenye ligi kuu bara. Kule Uingereza na Ulaya nzima mambo ya usajili pia yanaendelea pamoja na michezo mbalimbali. Jana City na Spurs walikuwa uwanjani. Mwanaspoti itakupa nini ambacho kimetokea. Lakini Mourinho atamkosa beki wake wakati Eric Bailly kwa kipindi cha miezi miwili mpaka mitatu. So kuna mabadiliko yatafanyika. Mwanaspoti itakueleza ni mabadiliko gani ambayo yamefanyika. Kwa hayo na mengine mengi, hakikisha unakamata nakala yako ambayo kwa leo Jumapili ni maalum kabisa kwa ajili ya kuangazia usajili na mambo mengine ya burudani.
Asante sana kwa uchambuzi huo.
Okay, thank you.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, mpaka hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Tumaini Msowoya niliyekuletea kipindi tangu mwanzo mpaka mwisho. Usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe MCL Digital. Hadi wakati mwingine na Jumapili njema. Kwaheri.